Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema suala la uwepo wa anwani za makazi mapema kungesaidia sana, hasa katika kipindi ambacho nchi inaingia katika zoezi la Sensa ya watu na makazi muda sio mrefu. Akizungumza na kamisa wa Sensa ya watu na makazi Balozi Mohamed Haji Hamza ofisini kwake, ikiwa ni mwendelezo wa ziara za kamisa za kukutana na viongozi, taasisi na wananchi ili kuwaeleza jinsi hatua za matayarisho ya sensa yanavyoendelea. Amesema upatikanaji wa taarifa sahihi zinazotokana na sensa na kuhusisha anwani ya makazi na upatikanaji wa vitambulisho vya Mzanzibari. Amesema upatikanaji wa taarifa hizo zitasaidia serikali wepesi wa kutambua kwa urahisi mahitaji na upatikanaji wa huduma muhimu za wananchi, na kuliombea zoezi hilo liendelee vizuri na likamilike kwa mafanikio.
Kwa hili kwa sababu ni la kitaifa, ni lazima kama viongozi nao wawe up to date na nini kinachoendelea. Otherwise mengine tuwatakie mafanikio hili, kwa sababu taarifa takazozipata sasa hivi zitakuja kukusaidia huko mbele kwenye mambo mbalimbali. Muhimu. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, tujaliwe kwamba hili zoezi liende likamilike na likamilike kwa mafanikio.
Katika mazungumzo yao, kamisa wa sensa kwa upande wake amesema hadi sasa wananchi wengi wamekuwa na uelewa juu ya sensa, hali ambayo imejenga matumaini ya mafanikio hasa katika kipindi hichi ambacho nchi imeingia katika uchumi wa pato la kati, huku Zanzibar ndo kwanza inaelekea kwenye uchumi wa bluu ambao unahitaji taarifa nyingi sana zikiwemo za matumizi ya bahari, udhibiti wa mazingira na nyingine zinazohusiana na sekta hiyo.
Na tuna matarajio makubwa kwamba zoezi hili ambalo kama nilivyosema tunatarajia kulifanya Agosti litafanyika kwa mafanikio makubwa sana, na tunahitaji taarifa hiyo Tanzania na Zanzibar in particular, kama tulivyo katika hatua hii ambayo tuko katika uchumi wa pato la kati, lakini hasa Zanzibar ambao tunakwenda kwenye huu uchumi tunasema uchumi wa bluu ambao ndo kwanza tumeuanza, tunahitaji information nyingi sana.
Sawa. Sana.
Tunahitaji information za kutumia resource, tunahitaji information za tunahitaji information kuhusu matumizi ya bahari na wananchi, udhibiti wa mazingira, kilimo cha bahari. Haya mambo yote yanaweza kufanikiwa kama tutakuwa tuna taarifa sahihi. Kwa hivyo kufanikiwa kwa sensa ni matarajio makubwa kwamba kutasaidia sana kusukuma yale maendeleo.
Sensa ya watu na makazi inatarajiwa kufanyika mwezi Agosti mwaka huu, ikiwa ni sensa ya sita kufanyika tangu kuasisiwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpenzi mtazamaji wa OCGS Channel, ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.